Ni Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa 10 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema mabosi Simba watangulia Botswana, wakwepa hujuma, watamba kufanya vizuri Oktoba 17. Na habari nyingine nasema Bernard Morrison aandaliwa ulinzi Botswana. Lukaku atabiriwa kufunga mabao mengi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema Ronaldo aipaisha Ureno kufuzu kombe la dunia. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa nasema Rais Samia kuwaita Twiga Stars. 1-0 ushindi uliopata Twiga Stars katika fainali ya COSAFA dhidi ya Malawi. Na habari nyingine nasema Simba kukwepa hujuma ni huko Botswana ambako wanaenda kupambana kuwania kutinga hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hujuma wamejifunza mengi. Kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema washindi pikipiki za NMB wapatikana na Yanga yaingia mafichoni. Ili kuhakikisha wanaendeleza ubabe katika mechi za ligi kuu Tanzania bara, kikosi cha Yanga leo kinaingia kambini na kuanza mazoezi ya gym kujiandaa na mchezo wake wa tatu dhidi ya timu ya Manispaa ya Kinondoni, yaani KMC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima Jumatano. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Mkwanja wanogesha ushindi wa Simba Botswana. Na habari nyingine nasema Azam FC kamili kuwavaa Pyramids. Mume atuhumiwa kifo cha mkewe mwanariadha Kenya. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Azam biashara kete ya ushindi nyumbani, ni michezo ya kimataifa hiyo. Na habari nyingine nasema Taifa Stars katika vita ya vigogo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema tutaivaa Jwaneng kibabe. Mipango na mikakati yakamilika, lakini yaahidi nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Samia asema Twiga Stars mmetupa heshima. Ronaldo afunguka ataka makubwa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Samia kuteta na Twiga Stars. Yanga kuwafuata KMC Jumapili. Simba waenda Botswana kwa tahadhari kubwa. Habari nyingine nasema Zuchu wataka wasanii wa kike waheshimiwe. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Tumuenzi Nyerere kwa kuusaidia mchezo wa bao. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti leo Alhamisi linapambwa na habari kubwa inayosema mabadiliko, Mkude mkoba mpya Simba, asimama na Varane, Gomez achekelea, Onyango Morrison wa moto. Habari nyingine nasema Masta Yanga dozi mbili, Ronaldo awawahi wa Arabu, Henry naye hamwamini Arteta ni huko Arsenal. Habari nyingine nasema wahamishiwa uwanja wa kitajiri ni Dar es Salaam Young Africans yao ambao watavaana na KMC tarehe 19 mwezi wa 10 2021 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa Majimaji huko Songea. Ligi 1 leo, Ligi 1 kesho Ijumaa ni PSG versus Angers saa 4 kamili usiku. Hili gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema Mwamba katisha, Pogba aamsha dude, Kin kawa mdogo. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kwa umafia wa Simba, Wasano kwa umafia wa Simba, Waswana wanakufa mapema. Gomez atikisa kichwa. Waingiza mashushushu mazoezini Botswana, warekodi kila kitu. Na habari nyingine nasema makipa kwenda Botswana, mastaa Simba Sports Club wawekewa milioni 300. Makambo Mayele kimeeleweka Yanga, Nabi apata dawa ya mabao. Makambo asema subirini mtafurahi. Habari nyingine nasema Kanuti Mkude wapigwa marufuku Simba. Yanga Sports Club wabadili gia waje kivingine. Gazeti la Sport Extra Alhamisi hii na gazeti Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.